Ya mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, nakwambia kwamba hapa ndipo ambapo utakapopata mambo ya kukuelimisha yale ambaye yatakayokufunza mengi juu ya Kisii ama na nje ya Kisii yetu. Kwa sasa niko na mgeni katika studio na leo tutaka kuzungumzia mambo na afya zetu. Nikifanya charity nimekutana na mambo mengi katika hospitali zetu za Kisii, na unakuta kwamba wengi wagonjwa wamekuwa wakipatiwa madawa ambayo si sahihi, madawa ambayo unakutana kwamba hayaendani ama hayaambatani na ule ugonjwa ambao wanakuwa nao. So kwa sasa ikanibidi kwamba nimemtafuta daktari yule ambaye ako na ujuzi zaidi, anajua mambo haya na labda huenda leo akatatua ama akategua kitendawili kwamba kwa nini huwa sometimes watu wengi wanapatiwa madawa, akifika nyumbani badala ya kutuliza makali ya ugonjwa unakuta kwamba mtu huyu amezidiwa na labda wengine uaga. Kuna baadhi ya hospitali sijaweka wazi katika maeneo yetu ya Kisii for security purposes. Kuna baadhi ya madaktari, kuna baadhi ya hospitali ambazo sijaweza kwenda kumulika kesi zao because of security purposes, lakini unakuta kwamba baadhi ya madaktari wengi ama baadhi ya hospitali nyingi unakuta kwamba zinapatiana wrong information, na wakienda kufanya uchunguzi zaidi unakuta kwamba mgonjwa alipatiwa madawa ambayo si sahihi. Si Kisii yetu peke yake. I have a friend in Nairobi ambaye last week aliniambia kwamba amekuwa akitumia madawa kwa wiki 2 na akitumia ndo anazidiwa zaidi, ndo anaumwa zaidi, ndo halali. Kuangalia akakuta kwamba amepatiwa wrong tablets or wrong medication. So for now nataka tuongee na daktari apate kutegua kwamba ni nini haswa kinafanyika. Lakini kwanza kabisa wacha tusikie kwamba daktari huyu ni nani na ametokea maeneo ya wapi, na je, unamjua? Ya daktari, karibu sana Mwamogusii TV kwa Mwamogusii.
Asante sana Bwana Dennis kwa kukaribisha hapa Mwamogusii TV ili tuweze kushauriana kwa mambo kadhaa ambayo yameweza kulemaza jamii na haswa watu wa nchini Kenya na hata nchi zingine.
Aha. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Kwanza kabisa mimi naitwa Murang'a Abel.
Murang'a.
Ah, hapana.
Ehe.
Mimi ni mzaliwa wa Kisii lakini nakaa kule Nakuru. Pale ndiko nafanya kazi. Niseme kwa kimombo kwamba mimi ni nutritional therapist. Katika hali ya kuwa nutritional therapist ni kwamba ni daktari wa chakula lakini anatafuta alternative ya convection. Kwa hivyo unapojua tatizo la mtu wamwelekeza kwa matumizi ya vyakula ambavyo vitarekebisha hali yake.
Okay.
Yeah.
Sasa kabla tuzame zaidi, kwa sababu nataka tuangalie kwamba mambo na nutrition na mambo na jinsi ambavyo unaweza ukajichunga jinsi ambavyo unakula ili kuepukana na mambo na sukari na vitu zingine vingi. Kuna hili jambo ambalo limezungumzia kwamba madaktari wamekuwa wakipatiana wrong information na hospitali nyingi hapa Kisii, I can confirm, unakuta kwamba baadhi yao zinapatiana madawa ambayo sio yale ambayo mgonjwa anastahili kupata. Ni nini ambacho kinakuwa kibaya? Is it that these guys, they never went for this a college maybe ya udaktari? Ni nini? Why are they giving wrong information?
Unajua jambo hilo limekuwepo na bado lipo. Hata kuna wagonjwa ambao naohudumia sasa hivi wamekuwa na sumu kwenye mwili kwa sababu of the wrong injection or wrong medication.
Medication.
Katika udadisi wangu ule nimeweza kufanya, mara ya kwanza daktari huangalia symptoms tu peke yake, ama anakusikiza. Usipomweleza kwa makini, huenda aka make wrong prescription. Kwa hivyo watu wengi hawajaweza kuelimishwa ya kwamba yuwastahili kujieleza.
Kujieleza.
Wengine wanakuwa uoga ya kwamba huenda akagundua jambo lililo hatari zaidi. Kwa hivyo anaficha ile habari kamili yenye daktari anastahili apate.
Apate.
Hivyo upelekea ya kwamba amefanya wrong prescription. Na wengine wamekuwa madaktari ambao wamezama katika ulevi ama matumizi ya mihadarati, hufanya jambo lisilo kusudiwa.
Kusudiwa. Okay. Wakuta kwamba madaktari anakuja lakini nikalewa. Hajielewi vizuri. Yeah, there is a time I was in actually was in one of the our big hospital. Nikakuta kwamba daktari anakuja ni mlevi, ni mlevi. Nikashinda huyu sasa atatibu nini? So Kuna vile ambavyo mambo na ulevi umeathiri sekta.
Umeathiri sana. Nimekuwa na cases kadhaa. Mimi mwenyewe nimeweza kuwahudumia madaktari wengi.
Madaktari wenyewe.
Yeah. Hata kuna mwingine saizi ninafanyia rehabilitation. A very senior one, very young, suffering from bipolar.
Bipolar, what's bipolar?
Bipolar ni ugonjwa ambao huu ni ugonjwa ambao unaathiri akili na unafanya mtu akuwa sober. Kwa hivyo hata maamuzi katika shughuli zake haziwezi kuwa hakika. Na yeye huishi kwa madawa. Hata reversal ya ugonjwa huu ni ngumu. Na hawa ni wale watu waliotumia mihadarati zaidi, ulevi zaidi, uka affect akili yao. Wengine pia walikuwa suppressed on stress. Mtu anataka kuachieve kitu ambayo kiko beyond.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hasa unapata mwanafunzi anataka kusoma sana katika umri mdogo na ako na mambo mengi yamemsonga. Sasa ina develop pole pole pole.
Pole pole.
Inaenda inaathiri sehemu yake ya ubongo ambao ni ugonjwa hatari. Wengine wanatumia bangi.
Bangi. Hii bangi ya Jakoya.
Yeah, hii tu.
Hii bangi ni mbaya.
Hii bangi ni mbaya.
Hivyo ikifunguliwa, Jakoya akifungulia hii bangi, mawazimu ni wengi.
Mimi naweza kusema kwamba wazimu watakuwa wengi, kwa sababu maamuzi yote utayafanya si wewe mwenyewe. Wakati utarejelewa na hisia zako, utapata ulifanya
Maamuzi mabaya.
Mabaya, ukaharibu vitu vyote, ukawa haueleweki.
Daktari, turudi nyuma kidogo, haiko kwenye sehemu yetu, lakini nataka kujua kwa sababu sometimes we support what we don't know. Na kweli watu wamepigia debe sana hii bangi, tuuze bangi tupate pesa tulipe wajaina. Ina affect vipi kiakili? Because maybe you never know, kwa sababu vile sasa imeanza, unajua watu wakiongea kitu sana, kitu kinaonekana kana kwamba hakina effect.
Hakina effect.
Unaona? Na so mtu kama huyu ambaye amesoma degree kama 17, at times mtu anaweza akasema kwamba kama huyu amesoma sana na kijana wake anavuta bangi, vipi mimi Sembuza I can take that. Ni vipi bangi ina affect akili?
Unajua bangi ni kitu inafanya mtu anakuwa ana feel high. Unapovuta inaingisha nguvu zisizo kihalisia kwenye damu.
Extraordinary.
Extraordinary. Inafanya damu inakimbia kwa haraka sana. Kwa hivyo ina suppress mwili kutoa a lot of energy. Inatumika visivyo.
Visivyo.
Kwa hivyo katika wakati ule unapelekwa na ile excess energy ambayo imekuwa
Produced.
Lakini ukumbuke inaondoa vitu tunaita B6 elements. Zinastahili kupatikana kwenye damu, zinasaidia nerves. Central nervous system.
System, okay.
Na central nervous system inaguza akili, mgongo na sehemu zingine za utumbo. Unaona mambo haya? Hata digestion inashikana tumbo na akili.
Na akili, okay.
Kwa hivyo unapofanya hivyo, unapo affect sehemu ya ubongo, ujue umeaffect nafsi zote.
Nafsi zote.
Kwa hivyo katika ile hali ya kusafirishwa, vile virutubishi vinavyohitajika kwa mwili vinaondolewa. They are washed away.
So yamaanisha kwamba kuhalalisha maybe hii bangi itaweza kuua vijana wengi ama inaweza kuleta visa vingi ambavyo vitakuwa vikiripotiwa kila siku. If Jakoya atakuwa president leo na kesho bangi ihalalishwe, Kenya itakuwa ni jehanamu.
Sasa mara ya kwanza Kenya haiwezi kucontain wale wagonjwa watakaopatikana. Kwanza issue inaitwa nerve breakdown itakuwa very high. Nerve failures itakuwa very high. Resuscitation haiwezi patikana kwa sababu it takes long in the bloodstream. As per to the researchers, it takes 11 to 14 years for you to recover.
11 14 Years bangi itoke kwa akili.
Ndio itoke kwa akili. So kuresuscitate back ni ngumu. Na alafu unajua ukitumia hivi vitu kwa wingi, vinafanya the dopamine inakuwa kwa akili haicoordinate na hormones ambazo zinakuwa produced kwenye utumbo. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hata katika zile valves Za maybe short calls and long calls haziwezi kuwa na hisia kwa sababu hormones hazikuwi produced. Kwa hivyo watu wengine watajikojolea, wengine watajiendea haja. Kwa hivyo utakuwa na mazombi wengi.
Zombies.
Zombies watakuwa Wengi in Kenya.
Kenya. Basi mpenzi mtazamaji, tuko na daktari hapa ambaye tunajaribu kuangalia kidogo na tumejipata kwenye swali la Jakoya ama kwenye maamuzi ya Jakoya yeye kusema kwamba bangi tuweze kuhalalisha hapa Kenya na ni kitu ambacho kinaweza kikalipa deni yetu ya Kenya. Lakini umesikia kwamba at the end of the day we will have a lot of zombies in the government, zombies in back at home, zombies everywhere, zombies in hospital. So ni kitu ambacho si kizuri na si kitu ambacho kinatakikana kichukuliwe hivi hivi. Tunataka kuangalia mambo mawili matatu na labda mambo haya huenda yakawa ya maana katika maisha yako. Dokta wetu amekuwa katika maeneo ya Nakuru, amekuwa akihudumia watu wengi na mpaka nikasema hapana, you need to come at home, answer some questions here ambazo zinatusumbua kwa sasa. So if you are watching us, you are on the right track for now, maana baadhi ya mambo yako yale ambayo yamekusumbua pale nyumbani yataweza kushughulikiwa. My brother, wacha turudi nyuma kidogo. Niko hapa hapa kwa Jakoya tu. Hapa kuna wakati ambapo, yani kuna mara ambapo nimesema kwamba tutakuwa na extraction ya ya minerals from No, ya nini, ya kutoka ndani ya bank.
minerals, the bloodstreams.
Yaani bangi inatumika kwa sehemu tatu. Kuna sijui kamba inatoka kwa bank, kuna sijui nini nini nini. Kuna nini hapa?
Niseme kwamba bangi iko na manufaa yake ambayo ni kama tea leaves. Tea leaves haitumiki tu kwa kukunywa. Haswa kazi yake yatumia kutengeneza rangi. Kwa hivyo pia bangi iko na manufaa mengine pasipo kutumia.
mengine
Kwa hivyo tunapoihalalisha inaleta madhara kwetu. Katika vile ninavyojua katika hospitalini, kuna madawa ambayo huruhusiwi kutumia unless you are on emergencies. Mahala ambapo bangi tunasema kitu inaitwa sativa. Sativa on a tested effect with a qualified doctor, there are instances ambazo wana advocate with a certain dosage ambayo inatumika katika hali Lakini sio katika hali zote.
Hali hiyo, okay.
Lakini tuko na manufaa mengi ambayo kama ya kutengeneza pesticides na insecticides.
Yes, manufaa mengine, okay. Kwa hivyo tuseme kwamba labda huenda kawa kwamba ikitengezwa kuna baadhi ya vitu lakini si kutumia, si kukunywa.
itasaidia, si kwa matumizi ya mwanadamu kwa mwili.
Okay, safi. Sorry, tumetoka kwenye topic yetu tukaenda nje kidogo, lakini ni masuala ambayo mengine tunajiuliza kama Wakenya, watu wengine wanajiuliza and they don't have answers. Now, turudi pale kwenye madaktari, unakuta kwamba baadhi wanatumia bangi, baadhi wanatumia pombe excessive na inawafanya kwamba wanafanya maamuzi ambayo si mazuri. Okay, now ni vipi ambavyo shida kama hii itaweza kutatuliwa? Because vile mimi ni mgonjwa, nikienda hospitali I can't be able to predict, nijue kwamba daktari huyo naye ni mgonjwa anahitaji matibabu. Vipi naweza kujua kwamba I've been given a wrong medication na nikienda labda naenda kukufa, inakuwaje?
Jambo hilo ni ngumu kidogo kulijua. Lakini jambo ninaloambia watu, kuna mambo ambayo watu wanastahili wafundishwe. Unajua Biblia pia inatuambia, mi hupenda Biblia. Inasema my people are perishing because of lack of knowledge. Na tumepeleka watoto shuleni wakaenda kusoma. Wanaposoma pale tunaangalia fedha. Ndipo naambia wazazi wengi, let's not focus on a profession. Let's focus on a call. A call. It's a passionate work for an individual. Ndipo unapata kwamba madaktari wengi, niseme tu kwa madaktari, kwa sababu mimi ni daktari, nitahitaji mtoto wangu awe daktari kwa sababu of the prestige in that particular field. That is not the ordained deal of God for man. So ndio unapata wengine wanakuwa wameenda kinyume. Amefanya kwa sababu ya fedha ama because of the class and association.
Yaani tusema anaangalia ukuu pale, anaangalia jina, lakini wito hauko ndani yake.
Ukuu pale, ajina, hauna wito. Ndio maana unapata wengine pale, kwa sababu mimi nimefanya katika hospitali kadhaa na hata saizi vile ninavyozungumza niko na madaktari watatu ninaohudumia.
Who are consultants. Na ninapozungumza yeye ananiambia mimi ni daktari, wewe ni nutritionist. Angalia matatizo yangu yanatokea wapi. Usinieleze mambo ya eti ninajua kukula ama nini. Fanya sehemu yako, nifanye sehemu yangu.
Sasa kaangalie shida yangu imetokea wapi.
Imetokea wapi? Hiyo ndio najaribu kumweleza mpaka nasema I wish I knew this. Haingenipata. Ndimo ninataka kusema hivi ya kwamba tunapowapeleka watoto, tujue kwamba mambo ya udaktari, it's a call, it's a compassionate work which Christ was doing himself. So it's not supposed to go for anybody else.
No.
You must be saved to do the work. Do you know, being a doctor, it doesn't mean that every patient must be healed.
No.
There are others must die. And you are the person to prepare this person to die in the safe hands.
The safe hands, okay.
If you are a drunkard, what are you going to do to this person? Has lost hope.
You can't do anything.
Needs prayer. Some committed some crimes. They need to repent. If you know God, you are going to direct this person. Yeah, that is where actually I'm maturing. Now, what was I saying? The public needs to be educated. Only to know the symptoms. You must be knowing symptoms of different diseases. Hata inaweza kufanywa kienyeji. Ndio maana nafundisha watu kuhusiana na kitu tunaita the principles of health. Mtu ajue nutrition ni nini, lishe ni nini. Mtu ajue mazoezi ya kufanya ni yapi. Mtu ajue kujua kukunywa maji kiasi gani. Mtu anastahili ajue akule, akuwe na kiasi ya mambo kiasi gani. Hata si kukula peke yake. Mambo kadhaa.
Thank you, doctor. Basi mpenzi mtazamaji, tuko na daktari hapa na tunajaribu kuangalia sehemu ambapo unakuta kwamba madaktari wetu wamekuwa wakipatiana wrong information, na umesikia kwamba wengi unakuta kwamba wameathirika kiakili. Sio madaktari wote ambao wako sawa, wengine wako na stress, wengine walifanya some of the things zikawa haunt, wengine mambo ya family yanawasumbua. So this doctor may end up giving you wrong medication na unakuta kwamba maisha yako yako hatarini. Na kwa sasa nataka tuangalie kwamba ni nini haswa ambacho daktari wetu huwa anashughulikia specific. We look on that, and maybe if you find that you are a victim na labda unahitaji namba ya daktari, unahitaji ushauri wa daktari, tuko hapa kwa minajili yako. Kwa hivyo kwa sasa wacha tuangalie mambo ya nutrition, daktari, tupate kuambia watu wetu kwamba what are they supposed to do, because hapa ndipo ambapo unakuta magonjwa yameanzia hapo. Sasa tuje kwamba wewe section yako umesomea nini?
Mimi nimesomea mambo ya lishe. Ya kwamba niseme kwa kimombo, I'm studying nutrition is a study of the, niseme, defects that are brought from what were you using.
Using, okay.
So hizi vyakula tunavyokula ni vipi vinaweza kutusaidia na zinaweza kuwa na madhara na madhara yatatokana na nini? Ndivyo niweze kusema jambo moja hivi. You cannot prescribe what you are not prescribed to. If you don't subscribe to a certain thing, you cannot advise of. That's why some of the questions you've asked me about doctors, some cannot be applicable. If somebody is suffering from diabetes and knows the cause was maybe excessive use of alcohol.
Daktari, sorry, tulikuwa wapi?
Yeah, nilikuwa naeleza kwamba it's not easy to subscribe to something you are not, you yourself you are not practicing. If maybe I'm an alcoholic, I cannot advise you to stop alcoholism or smoking. It's so difficult because even my conscience cannot allow that. So that's why you find some people, we are just given drugs, drugs after the other. It's like we are doing try and error. Sometimes I do tell people, or when I talk to some of the doctors, when a patient comes, because I've been working under a certain doctor, I listen how he does prescriptions. Sometimes I go to him, I tell him, this is wrong. After the patient has left, I tell him that one was wrong. Somebody has come with an headache. You yourself, you have just prescribed Panadol, extra Panadol Immediately.
Immediately.
You've not inquired whether this person maybe has not taken water, or the person is under stress. So some of the issues, or the person is using excess soft drinks, which has dehydrated the system. So you need to get to the root cause.
So you have to have good time with this person. Ask some questions, maybe has been under stress or anything else before you start giving the medicine.
Actually, what I could wish if the government could do, A doctor is not supposed to have more than 10 patients. At most.
In a day, in a day?
A day, me, I could wish 4 to 5 patients.
4 to 5.
5 patients.
Okay.
Have quality time with the patient.
Yes. Good time. Okay.
Quality time. Try to understand the cause of this, the background.
Yeah.
Give advice, even without medication.
Yes.
I've done it. It has worked for so long.
It has worked. Okay.
Some people have been in hospital several times, but ile time nimekuwa nao, nimezungumza na mtu, nikaelewa background yake na issues ambazo anaenda through.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Then I am able to advise on the correct diet to take or a correct measure to take.
Okay. Okay.
And men have come back to thank me.
Okay.
Yeah.
So does it mean, doctor, you have talked about something, maybe you find that somebody has started to develop some diseases, and this is because of the cause of something maybe.
Yeah.
As we are living in family matters, we have a lot of things which disturbs maybe somebody now to have a lot of stress, not eating in a good manner. Is it that these other diseases ambazo tunakuwa nazo ni vitu ambazo zina generate kulingana labda na vile ambavyo mazingira ya nyumbani tunavyolala, tunavyoamuka, na labda havihitaji madawa moja kwa moja, they need maybe advice or something else?
Yeah.
Okay.
Actually, what we need, and if the government could capitalize, is to find more people who could be sensitizing the community.
Yes. Yes. Yes.
Like now we have the volunteer workers who do the VGS work.
Yeah.
Yeah, that they go around the community.
The community. Okay.
They sensitize people in different areas. Now we need people to educate.
Yes.
Because people have stress. Some, they have caused stress to themselves. Maybe somebody is not having good eating habits.
Yeah.
You eat at 8 today, tomorrow you eat at 10, the other day you eat at 1. Sometimes you forgo.
Yeah.
You know you are causing a problem to your stomach.
Okay.
Because there are hormones that are produced for digestion. When they are produced and there is nothing in the stomach, they are going to cause corrosion in the stomach.
Yes.
Those are genesis of ulcers.
Okay.
The stomach was going to be worn out. And they will continue developing.
Developing. Day in, day out.
When you go to hospital, they just give you a medication.
Okay. Okay.
Next time you go, they give you another one. Next time you go for kids. Next time you've developed hernias, you've developed colitis.
At the end of the day, you die.
At the end of it, you have even contracted cancer.
Because you're building this thing each and every day.
Each and every day.
Okay.
You are not solving the problem. If maybe you could have gone back and looked at your routine, how often do you eat? At what time are you supposed to do this and that?
Yeah.
It could have solved the problem.
Okay.
Others, you eat an hour. Somebody eats after 30 minutes, you go to another, maybe Mary's house.
You change an hotel.
You find a chai, you take.
Unakunywa, soda ndo hii.
Soda ndio hii.
Yes.
Wengine wakienda sherehe, mtu anakula in excess.
Yes.
You burden the digestive system. So you continue doing the same.
The same.
The same. Now it becomes an habit. What do you expect? You expect the doctor to treat that? You are You should be doctor.
It can't be. You're the cause of your problem.
You are the cause of your problem.
Okay.
So you are the one to find a solution.
Okay.
So if people could be taking it seriously, you know, most of the people, they don't like listening to health talks.
Yeah, sometimes they don't.
They just want to get a solution direct.
Yeah.
Sio daktari aongee.
Aniambie tu vile nitatatua hii kitu.
Aniambie tu nitatatua hii kitu.
Hii maelezo nyingi hapana.
Hataki kuelewa, hii maelezo sitaki.
Okay. Yes.
Nimefundisha watu mara kwa mara. Nimekuwa katika other TV stations.
Yes.
Pale Nakuru nimekuwa pale. Watu Nakuru ukiuliza Abel, they will take you.
Yes.
Tunaitwa Gilead Home Care Center.
Gilead. Okay. You have a home care center?
Yeah, we have an home care center in Nakuru.
In Nakuru? Okay.
At Kiamunyi. It's well known. Hata ukienda YouTube utatupata pale.
Okay.
Instagram, Facebook, Twitter tuko pale.
Yes. Na kuna mafundisho ambayo mmeweka pale.
Pale kwa YouTube nimefanya 13 programs.
13 programs, eh?
Right now as I talk.
Okay.
Somebody called me from Ghana. I don't know how she got this.
Okay.
She was confirming to me for the ulcer she has suffered for. It is now done. Because there's a program I did recently on my YouTube about ulcer, how to overcome ulcer naturally.
Completely.
Completely.
Okay.
She did it for 13 days.
Only 13.
On 13 days.
And everything
Now she has gone to do a test. It was confirmed.
Negative.
Okay. So it works.
It works. It's only you to be patient. And some of us, we think that things are instant. You go to the doctor, you want something instant.
Yani instant tu, kesho kesho kutupokea uponyaji.
Instant. Utaenda upewe pale painkillers, utatumia antibiotics ambazo zita affect your liver. You know, the more you use antibiotics, they affect the liver because they have excess cholesterol.
So haya madawa tunachukua each and every day, some of them they are poison.
Yeah, they are poisonous. Because the more you take them, they are never digested. They are only converted and they are stored. Some affected the kidney, some affected the liver. And the liver is the one to do the detox of the body. So if they are not removed from the body, each day, today you are suffering from ulcer. Tomorrow you'll have some inflammations in your joints. Next, you have arthritis.
So you want to say that from ulcer it can develop to something else like joints and other things?
Antibiotics does not cure. They postpone a problem
for that particular time.
For that particular time. You know, what Wajackoyah is doing is what is happening in the hospitals.
Right now.
Those drugs are made from sativas. They numb the system. If the pain was there, it kills the nerves. The pain has not gone away. It's the nerves that are not functioning. They are numb. So you cannot feel the pain.
You can't.
The time it will be used up in the system, the pain revives back. It was there. It was only numbed. Ni kama uliweka pause. Kuweka pause haimaanishi the player did not go on. It was still Yeah.
It is a time it wanna start.
Sasa ikiisha, ile makali ya ile sativa ikiisha, The music starts.
The music starts.
Now the condition has progressed. Yeah, that's what happens.
Okay. So you think in another way maybe then we have landed again to Wajackoyah. Is misleading maybe the country or the people or what?
You know, the people, we always want to hear about money. People are looking for shortcuts.
They want to hear about money.
People are seeing the shortcut of making money. And you know, the politicians will always be politicians. They are only after their stomachs. You know, we say their stomachs are their gods. Anybody who trusts his stomach must find a way that must wash or brainwash you to sing the tune. So he's only looking for votes.
Only for votes.
Only for votes.
But on the ground, people are dying.
People are dying. At the end of it, I've told you, we will not have enough hospitals. The problems will be more. And the expense will be very high.
It will be very high.
Very high.
Yeah, actually our people look for money, and if there is somebody who can come and give you the way you can get money faster way, because kuna scam kama zingine, kuna watu walikuja hapa wakasema kwamba wako na kitu ukiweka pesa zinazaa zingine.
Zinazaa zingine.
Within a span of one month watu walikuliwa pesa mingi. And hata saa hii, no, our politicians saa hii wakiweka tu ground na usikie kwamba Wajackoyah amekuja hapo chini na anatoa 200 200. People have not gone for Wajackoyah, but they have gone for the money.
They have all Money. They have not gone for Wajackoyah. Even they are not interested to listen to his speech.
No.
Neither the manifesto. Ndio maana nimekuambia watu wanaposikia unazungumzia afya, wanachoka. Hata wanasinzia.
Haraka.
Wanalala. Walitaka tu mupe suluhisho.
Suluhisho tu.
Wale watu, wacha nikupe kisa kidogo. Wale watu ambao nimehudumia. Unapata mtu anakuuliza nitapona lini? Namuuliza Hospitalini unaulizaga?
Vile unaona?
Na nakwambia hii fedha unaniuliza si ni mingi sana. Namuuliza ulianza kugonjeka lini? Anakuambia labda 2000. Namuuliza kutoka 2000 mpaka saizi umetumia pesa mingi, pesa kiasi gani? Ah, hata juzi nimetumia 800,000. Ukimwambia nipe 200,000 anasema hana, Ameishiwa.
Ameishiwa.
Sasa unashindwa utamsaidia nani? Because you are the only option. And I want to tell you the truth. Here in Kisii, there are so many people. There are so many people.
So many people.
So many people. Have you been here in Nyanjwa? Adventist.
Yes.
It's only I cannot mention what I've done there. But they are witnesses.
They are witnesses.
They are witnesses. So I want maybe to talk about some issue with cancer. Tuko na shida ya cancer ambayo imenisukuma mpaka nimehisi kwamba lazima nije Kisii.
Yeah, there is everywhere.
Because I'm involved So much, and those people do research. Cancer has grown tremendously and is killing people.
And it is everywhere. It's like malaria now as we talk.
Everywhere. Yeah. It's like a push fire right now. And one thing I'm sympathizing, and I'm not against the doctors, neither the community, but I want to say when somebody has gone for a profession, this is where now I get to take a turnaround. Ya kwamba daktari atafanya sehemu yake, lakini hajaweza kuangalia
The cause of this thing.
Of this thing.
Okay.
Sasa huwa naangalia watu walio na kansa. Mtu anaenda pale amepewa dawa, si ni kweli?
Yeah.
Daktari anakuambia ukule balanced diet. Na some maybe causes of this cancer are from the result of the diet. Because nowadays we are told to think business wise. You know, the government is good. It's looking at the economy. But the economy will never grow when people are sickly.
When people are dying.
People are dying. How will you grow the economy?
You can't.
And you are losing the laborers.
You can't at all.
You are using the people who have the brain, yeah?
Yeah.
Who should be assisting the government to move forward.
Yes.
So the government will be pumping a lot of money where they cannot solve. Still, the economy will not grow. And I'm still standing here to say that the economy, it's on its stake. It will never grow.
It will never grow in this country.
until this Issue has been solved.
Okay.
Whereby now, if I realize what we are growing, we are using some chemicals that are dangerous to us.
In terms of food growing?
In the food growing.
Okay.
Yeah, like now from where I come, some cabbages take very short period because every day somebody is spraying, morning and evening.
Very short
Maize, people spray, they don't weed.
They don't at all.
From morning to evening, they do what we call posting. Posters are there to post this. Hens, layers, they are using hormones. So the eggs, the hens are not of the normal.
Okay. So the eggs we are eating?
They are not normal. The eggs we are eating are full of cancerous.
Full of cancer?
Yeah. So now you've taken this thing. Your body is acidified. You know, cancer grows where the system is acidic.
Yeah.
It cannot grow where the system is alkaline. Because the alkaline state has enough oxygen. And to you to kill cancer cells, the body must have enough oxygen.
Oxygen. Okay.
So even if we do chemo, will not help the condition.
Chemotherapy.
Because somebody is doing chemotherapy, goes back, anararua ile kuku, anararua ile nyama, bado unajua hizi animal products ndio ziko na excess urea.
Okay.
So system inaendelea kuwa Poisonous.
poisonous. Okay.
Until we eradicate. Now we put what we call plant paste. We go to the farm, find vegetables that are building fresh blood, that are boosting the immune system. We get fruits that are good for the system. We get arrowroots that are helping the body to develop muscles. Yeah. We also get things that are also detoxifying and cleansing the colon for those particular what? For those elements to be washed away. Then we have done that, we'll achieve. But if we have not done that, we are imparting this uric substance in the body. Sugar is there. The sugar, when it gets to the system, this refined sugar, it kills the white blood cells. The white blood cells, they get docile for 5 hours. So are they going to fight a disease? They're not.
So you think that the government should do something maybe about economy of the country? So if they can't start from these things, maybe the economy of the country will never grow.
Will never grow.
Okay.
And my advice could be to the people, not the ones who are running government. Because to them they are after power.
Yeah.
I have not seen anybody who is interested with our well-being or our welfare. Me and you to decide and start living positively. We'll avoid spending where it's not necessary.
Okay, like what? Like what now? If maybe specific, maybe we are using money in a maybe a bad way or a poor way. We are spending on the things which are not helping us day in, day out.
Yeah.
Like now, be specific that where are we spending whereby we are not supposed to spend?
Yeah.
Yeah.
Let me say this. Some we buy things that can never make our stomachs full or get the energy.
Okay.
You see? For example, somebody is going for manjis.
Manjis?
Yeah.
These junks and all that for kids or for yourself.
Yes.
Are you getting satisfied?
No.
You are only doing it for leisure.
Yeah.
But we do in extreme. Extreme. Somebody is taking alcohol daily.
Okay.
What the benefits alcohol brings to the body?
Actually, nothing.
There is nothing.
Okay.
It's only taking your time, taking your resources, and also making your health vulnerable. You see, somebody is taking meat daily. Yeah?
Every day.
Every day. That is excess protein. You know, that's an issue that I need to talk about, arthritis. Why arthritis is very high? Because of the excess use of protein, that it displaces calcium and phosphorus, which is supposed to help the bones.
Protein.
You see?
Okay.
And that's why you go to hospital, you are told that arthritis is a lifestyle disease. It's forever. It will never go away. It goes away, my friend. If it has not gone to advanced stages that are beyond, it goes away.
Yes.
Even if it has gone to advanced stages, there's a way you can manage it without using the drugs.
The drugs. Okay.
So what were you saying? You're using meat in excess. The body only needs very little protein. The rest will be excess. It will be converted to fats. And when those fats are going to cause problems to you. First, they are going to narrow the rumen, which is supposed to help the transportation of blood. So it is going to create blood pressure in your system because the lumen has narrowed. When it has narrowed, now the blood pressure is becoming an issue to you. You have developed that one.
Yes.
The other thing now, those excess fats are going to add excess weight in you. That's why you see people having a lot of fats.
The big stomach.
Utambi imekuwa kubwa, mafuta excess.
Okay. Aha. Zinatokea pale.
Yeah, kwa sababu zile fats zinawekwa katika soft tissues pale, umekuwa na uzani wa kupita kiasi, na huu uzani una affect the bone.
Kiasi.
So the bone mass, they cannot be able to carry the weight. So you have also subjected to arthritis.
Okay.
That's why we have rheumatoids. Yeah, we have gouts for those who are using excess alcohol and meat at the same time.
Meat. Okay.
You see? So that's where we spend our money wrong.
Wrong. Okay.
Purchasing things without measure or going to excess.
Excess.
Are you seeing? And we need to buy things that can only benefit and embody our bodies, not the things for leisure.
I think that's the section of the adult people, watu wakubwa. Na kuna vitu though nitarudi hapo, lakini kuna hapa nataka niguzie kidogo tu kwa watoto. Nakuta kwamba some of the time we take our kids outside, na unakuta kwamba tumewanunulia, how do we call it, ice cream.
Ice creams.
Yeah, there is kuna hizo vitu wanaweka zinaganda hapo, kuna kijiti, I don't know what they know them. There is sausage and there is what else?
Yeah.
There is these sweetie sweetie things. How does it affect maybe the health of our kids?
There's what we call meningioma.
Yeah, my
Meningioma is a brain tumor.
meningioma?
Meningioma is a kind of cancer
What's that? Okay, that's a disease.
that develops in the brain. It's a disease.
Okay.
It's not easily discovered.
Okay.
We have ganglions. We have migraines. They are caused by those sweets, lollipops.
The lollipop?
The lollipops are very dangerous for that.
Okay.
So those are the things we like giving to our kids. That sugar goes direct to the brain. And you know now it will cut short the supply of oxygen to the brain. So the brain will have imbalance.
Imbalance. Okay.
It will affect the vagus nerves to transport those elements that are required in the brain. It will store excess water in the brain, which is not required, which will bring imbalance.
Required. Okay.
So meningioma will grow.
When they use this a lot of things.
Suddenly you will find those ice creams, those sweets, they are not good for the brain.
Yes. Yes. Okay.
So that is normally the effect. Another thing, they affect what we call the frontal lobe, where the reasoning, the character development affects. Actually, as also I'm a counselor, I do psychological counseling for children and adults.
Okay.
But majorly, I like talking to the young people. Men of the children that are hyper, those are the things that are called hyper, hyper issues.
Okay.
You cannot control them. They cannot make right decisions because communication happens in the frontal lobe.
You can't control. Okay.
You've affected it. You daily destroyed it with the sugary things.
Okay.
Even if you try to direct this child, hawezi kukusikiza.
Can't be directed. Okay.
Huyu mtoto hawezi kukusikiza.
Huyu mtoto maamuzi yake yanaendenda kulingana na zile vitu anavyotumia.
Anatumia.
Unanielewa? Na hata ile sukari ambayo tunayotumia, unajua kuna aspect of alcohol. Na ile inapoingia pale, mtoto wako anapokuwa mkubwa, amekuwa mraibu. Unasema kwetu hakukuwa na mlevi. Si mtoto alikuwa pale shuleni, unamnunulia sukari pale nyumbani, mtoto anaramba sukari. Ukimpeleka out, kitu ya kwanza unatafuta ni sweet, kitu unataka kutafuta ni ice cream.
Sukari.
You are destroying. Character development is done by what you consume, whether what you drink or what you eat. You eat. If you dare to choke with that one, the future is disastrous. I normally tell people, don't disturb pastors and the elders to pray for your children. Think where you went wrong. It's only very few cases that the parents have not messed. But many of the cases we have messed.
Only few.
Whatsoever when ukianza kupata pesa, unataka kupea mtoto wako kila kitu.
Yes, everything.
Mfano, mimi
Akiitisha chochote kile, go and buy.
Yeah, mimi niko na kijana, ni first born. Nikiwa obsessed, sitampea kila kitu nataka. Nataka aonekane class fulani. Kuna kitu inaitwa pride of life. Of life. Hiyo ndio inatuharibu. Kwa sababu unataka hii sikufanyiwa, lazima nimfanyie mtoto wangu. Afeel vizuri. Lakini at the end you are going to spend. That's what I call spending where it's not necessary.
Necessary.
How? Huyu mtoto day in day out atakuwa hospitali. Homa homa. Napotumia hizi vitu zina impair with the genetic yake ya mwili. Genes zikikuwa affected, control itakuwa shida. Unapata ma allergies are coming in. Because the immune system has been tampered with.
Tampered.
The DNA system is not checked. So you will have a problem. You see? In the name of loving your child. Nowadays we have very little kids with the diabetes. Just very little. I've seen a 6-year-old child diabetic.
Very true. Has Diabetes.
Unaanza kushindwa imetoka wapi? Ice creams are causing asthma problems. Very severely.
Ice cream.
Ice creams. Because they are very cold. When it gets to the system, it affects the airwaves. So some inflammations are caused in the airwaves. Huyu mtoto anaanza kukua na shida za kupumua.
Okay.
Progressively amekuwa asthmatic. Who was the cause?
You're the one.
You are the one. So let's not do some things in the name ya kupenda watoto na tuna cause a disastrous future.
At the end of the day,
Wewe ndio utakuwa mgonjwa na pressure kwa sababu ya mtoto wako. Huwezi kuwa na amani mtoto akiwa mgonjwa.
Yeah, sure. At the end of the day, otherwise you done leave the kid.
Yeah. Alafu utaanza kusumia unajua I normally tell people usisumbue society. Mungu, hata Mungu anasamea mwenye hakujua. Lakini ukishajua hakuna msamaha kwa hilo. Ukifanya intentionally. Kwa sababu unapojua hili jambo ni mbaya na unaendelea kulitenda, litaathiri. Kwa hivyo mtoto huyu mpe kile kinachohitajika Na wacha kuwa dictator.
Kinahitajika.
Mfundishe kwa upendo. Mfundishe kwa upendo.
Kwa upendo.
Huyu mtoto atasikiza na atatii. Akitii ataelewa madhara na atafuata mambo yaliyo mazuri na atakusaidia kwa kukua, kwa sababu many of the people have spent all that they invested in their young age in hospital.
Mazuri.
They have extended to the neighborhood. They have expanded to the society for help because of health, which will never be recovered.
Okay. Daktari, naona kwamba kuna mengi mengi sana ambayo tungeweza kuzungumza na ni mambo ambayo ni mambo mazuri kwa Wakenya wenzetu, kwa Wakisii wenzetu ambao wanatusikiza kwa sasa na kututazama. But yani muda wetu umeenda sana, tumekula muda na kipindi chetu haswa tunakifanya kwa dakika 30 ikizidi sana. So I don't know what we can do. Kama kuna kitu ambacho labda ungekikuzia ungesema kwamba in my interview today lazima nikizungumza hili. Maybe if there is one, then I think we can give you a number. We can give you a number out for our viewers. They can be able to call you. Wale ambao wanataka consultation, maybe you can do for them. Na wale ambao labda if they are around Kisii na maybe wengine wako mbali, they can be able maybe to visit you or to give you a call. Maybe you can help one or two. So maybe if there's that thing you wanted to speak, Kabla tumalize, ingekuwa vyema kwamba ukizungumzie, lakini mwisho wa interview yetu tutataka tupate namba yako for anybody ambaye ako na hii shida. Unajua we are living in the world na we can't say that everybody is okay. Watu ni wagonjwa. Actually hata vile ambavyo tunakula we don't know. We don't know. We really need your help whereby you can be able to help us as Omogusii, tutashukuru sana. Now, can we talk about that thing you said that I wanted really to talk about this but I never got time? Okay.
Yeah, jambo ambalo limenisukuma sana kuweza kuwafikia watu ni kwamba sio kila jambo liko na suluhu pale hospitalini. Mimi nimeweza kufanya kazi na niseme wazungu kwa white people. Nimefanya na the white people. Nikaona system yao ni tofauti na yetu. Wao sio kila kitu unaenda to the major hospital.
You know.
They have what we call sanitariums. They have what we call lifestyle centers. Ambayo haijakuwa Kenya. Na iwapo kunazo ambazo ziko, wengine ni wakarabati. Lakini nataka kuambia jambo limenisukuma niyaseme haya. Nimeweza kupata very severe cases za cancer. These chronic lifestyle diseases. Ulcers, arthritis, fibroids na magonjwa mengine kadhaa kama diabetes. Na nimeweza kusaidia watu wakaweza kupata uponyaji.
Okay.
Wanapokuwa pale Lifestyle Center, kitu tunafanya pale ni kuweza kufanya reversal ya zile hatua umeenda ziweze kurudi mpaka uweze kurudi katika hali yako halisi.
Halisi.
Na inahitaji muda, si kitu ya siku moja.
No.
Mambo mengine yachukua mwezi, mengine miezi miwili, kulingana na severity. Kwa hivyo mambo mimi nilitamani kuambia watu, kama umechoka na hospitalini, kuna mahali utasaidika. Mahala ambapo tutakuelekeza tuweze kukua na wewe, tunaangalia zile challenges unaenda nazo, tunaweza kuzitatua tukiwa pamoja nawe siku kwa nyingine, mpaka upate uponyaji.
Uponyaji.
Na sisi si waganga. Sisi ni watu tumesoma. Tunatumia vyakula vya shamba, mbegu zinazotoka na nafaka zinatoka pale kwa njia ipasayo.
Okay.
Yeah. Hiyo ndio iliyonisukuma sana. Kwa sababu nimekuwa hapa Kisii, nimefanya seminars. Hakuna sehemu sijatembea. Hakuna sehemu sijatembea.
All over the country.
I've been all over the country. Last week I was in Homa Bay.
Homa Bay.
I've been in Kisumu. I've been in Kisii. Nairobi several times. Everywhere. Na wale watu ambao nimeweza kuwazungumzia kwa makini, wamefuata, wamekuwezekana. Jambo tu naweza kuambia watu. Unajua watu wengine wakienda pale YouTube yetu wanasema presentations ni mrefu. Sitaki kuwafanya kama wale wengine eti enda pale tafuta viazi, kata hivi, fanya hivi, utapona. Hiyo ni ukarabati. Watu wanatafuta subscribers na viewers. Mimi kitu naweza kuambia yule anaweza enda kwa YouTube yetu, inaitwa Gilead Home Care Nakuru. Gilead Home Care Nakuru pale YouTube. Nimeweza kuelezea magonjwa haya yote kwa kina. Unaweza pata zingine ziko 30 minutes, zingine 10 minutes, zingine 15, lakini ziko na maelezo ya kina. Jinsi unaweza ukajishughulikia. Katika hiyo hali pia unapo subscribe inatusaidia kwa sababu si hatuna donors. Na niko na hiyo uchu niweze kuwasaidia watu wetu. Mimi saizi ningekuwa Marekani. Lakini nikaangalia nenda kufanya nini Marekani na watu wetu wanafanya nini?
Wanateseka.
Wanaumia. Na nimeweza kuona hiyo kazi inafanya nini? Inasaidia. Kwa hivyo ni kitu ambayo inafanya kazi, lakini inahitaji uvumilivu. Usikuje leo ukataka upone leo.
No.
Lazima uwe mvumilivu, ufuate hatua zile Zote.
zote.
Kwa hivyo ukifika pale Gilead utapata kufaidika. Hilo ndio jambo lililonisukuma sana. Na pia ukitaka kutupata kwa nambari ya simu ni 0727 900 189.
0727 900 189.
Na wale wanaopenda Airtel ni 0787 06 06 82.
06
Na unaweza enda pale Facebook, utafuta Gilead Home Care. Pale Twitter ni Gilead Sanitarium, Instagram ni Gilead Sanitarium. Utatupata pale, zungumza nasi. Kwa website tuko pale, tumeeleza mambo mengi, ni www.gileadhomecare.co.ke. Utapata mambo yetu yote pale. Hata ukienda kwa Google, watu wengi wamejaa pale, wamecomment, wamependa, tuko pale. Naitwa Gilead Home Care. Sasa utatupata pale. Kwa hivyo langu zaidi Ni kuwashukuru Mwamogusii kwa kuturuhusu kuja kuwazungumzia. Yaani ningetamani kama ningejua kuongea Kikisii mzuri, ningeongelesha watu wetu wa nyumbani. Kwa sababu watu wanaumia. Napata wamama wameumia, wazee wameumia. Na ningetamani niongee na vijana wale ambao mmekuwa. Wacha kuacha wazazi wakiteseka. Pea wazazi lishe bora. Kumnunulia mzazi nyama kila siku na sukari kilo 10 haisaidii. Pea mzazi matunda. Matunda si ya wadosi. Unajua watu wengi nikizungumza na wao wananiambia matunda ni ya wadosi. Mwingine anasema mapera ni ya watoto. Mapera ni muhimu ndugu yangu. Oranges ni muhimu. Ndizi hii ambayo tunauzia watu pale town ni muhimu kwetu. Inatufaidi. Ya, tuko na matunda aina Kwa hivyo usione ni gharama.
mingi.
Msaidie mzazi apate vile vitu ambavyo vinaweza kusaidia mwili wake. Anapoendelea kuwa mzee, damu inapungua kwa mwili. Anahitaji vitu hivi viweze kuongeza damu. Na mifupa iweze kuwa na nguvu. Hata ukimwona anatabasamu, si unafurahia?
Yeah, unafurahia.
Lakini kila wakati hapo hospitalini.
No, hata wewe mwenyewe unakaa na stress.
Unakuwa na stress. Kwa hivyo hata miaka yako hutafika miaka ile.
Utapunguza.
Kwa hivyo utapunguza. Ni muhimu uweze kumpa vile vinavyohitajika. Kwa hivyo ukitaka ushauri, tupigie simu pale. Hata ukimtafuta Onyamo hapa, atakuleta pale na atatufikia kwa njia rahisi. Ukitaka tuweze kuwapa ushauri, sisi tuko, ni timu kubwa sana na tutawafikia. Kwa hivyo asante sana ndugu Dennis. Nafurahia kwa kazi nzuri unafanya. Niliiona nikafurahia sana pia. Ulipozungumza tuzungumzie mambo haya. Ile charity work, kama ile ya kutafutia watu wanahitaji viti, watu wanahitaji matatizo yale ya kuamuka. Hiyo ndio kazi tunayoifanya. Ile tu tukipata mtu ajitolea, aone mtu mahali ameteseka, anaweza mleta kwetu, akamfund, kwa sababu sisi hatuna fund. Lakini tuko na ujuzi.
Nao.
Tunao ujuzi.
Okay.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, tutafika kikomo kwenye mahojiano yetu na tumekuwa tukiangalia mambo na afya, afya zetu ni kitu ambacho kimetugharimu sana because everything starts from here, the way you eat, the way maybe you sleep, how you think, na mambo mengi haya ambayo unakuta kwamba mwishowe yamesababisha, wacha kwamba magonjwa yamemkalia for long, magonjwa sijui yametoka wapi, you're the cause of your problem. So ni ile kwamba iangalie kwamba shida yako ilianzia wapi na ipate kutatuliwa. Here are the right doctors whereby you can get the advice, jinsi ambavyo unatakikana kukula, jinsi ambavyo unataka kuishi, na labda yale matatizo ambayo yamekukumba pasi na kujua ni jinsi gani ambavyo utaweza kuyatatua. Nakuambia kwamba zidi kutazama ama endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na pia fuatilia channel yao. If you didn't get enough here, you can get it on their channel ambayo ni
Gilead Home Care.
Gilead.
Yeah, Gilead Home Care.
Okay, Gilead Home Care.
Nakuru.
Nakuru. Ukipata hapo channel, you can be able to watch. Maybe you didn't get it enough here, you can also watch on the other things that he never spoke on, because sometimes unakuta kwamba una tatizo fulani lakini hajalizungumzia and you wanted to ask the question. If there is a way ambao ungeuliza swali, ungeuliza kwamba kuna kitu nilikuwa nataka niulizie kwenye swali hilo, ama no, muulize hiki na hiki. Now go to that channel, tazama na labda swali lako linaweza likatatuliwa pale. Kwa sasa wacha tutoke hewani, lakini ikifikia kule ambapo labda tutamleta tena daktari apate kuzungumzia yale ambayo hatukuzungumzia, yale ambayo hatukuguza, huenda pia akaweza kuyazungumzia hayo wakati ujao. Kwa sasa tunakuaga na kuambia kwamba endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, kwa sababu hapa tunashughulikia maslahi ya mwananchi. Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii.